له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فالصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa hii ya kitabu cha Riyadhus Salihin. Leo hii ni mlango wa 16, kitabu Da'awat, kitabu cha maombi. Hii dini ya Uislamu, walillahi alhamdu wal minna wal baraka, ni dini ambayo ni shamil, imeenea na imegota kila sehemu ambayo anaihitajia mwanadamu. Ni dini ambayo tumuombe Allah tujalie ni wenye kuifuata kikamilifu kama alivyoifuata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulimaliza kitabu al-Adhkar ambazo ni nyiradi na dhikri mbalimbali tumejifunza kwenye kitabu hicho. Leo hii ni masala ya maombi, dua. Dua tena al-ad'iya al-ma'thurat, dua ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama moja kwa moja. Ndugu zangu, neno ad-da'awat kama ambavyo linasomeka linaonekana katika unwan au kichwa cha habari, kiangalia ilivyokuja katika haraka bifathi almuhmalatayn, kwa kuzitia fatha herufi mbili ambazo hazina vidote. Dal hapo haina kidote, ingekuwa na kidote ingekuwa ni dhal, na vile vile ain kadhalika ni muhmala, haina nukta, na ingekuwa na nukta ingesomeka ghain. Kwa hiyo bifathi almuhmalataini, neno hili limekuja ni jamu, limekuja kwa wingi, ambayo mufradi yake ni da'wa, wahiya almas'ala, nayo ni maombi. Kwa hiyo hapa mambo ambayo yanaangaliwa ni dua na maombi. Na sisi wanadamu ni wahitaji kwa Allah tabaraka wa taala. Tuna shida nyingi sana, tuna ghamun na hamun na karbun, matatizo, majanga mbalimbali. Tuna hamu ya mambo yetu yawe ni yenye kutatuka. Nani mtotoaji wa hayo? Ni kumtanguliza Allah na kumwomba Allah jalla waala. Neno hili ad-da'wa katika lugha ya Kiarabu inavyokuja, kama ikija fiili hii daa, ikija mutaaddi ambayo moja kwa moja imejiwa na mafuulu bihi bila ya kuingia harfu aljarri. Mathalan unaposema da'autu fulana, sawa, maana yake nimemuomba fulani. Lakini hii fi'lu daa ikiingiwa na harfu aljarri, unaposema da'autu ila shay'i, kama unaposema da'autu ila Allah, hapo kwa maana nimehimiza na umemuita mtu aelekee kwenye ibada, arudi kwa Mola wake, kwa Allah. Kwa ni fiili hiyo hiyo moja, lakini ikiingia katika hali fulani Basi inakuwa ni maombi, na huku inakuwa ni kama umelingania ama umemlingania mtu, umemhamasisha afanye jambo fulani lenye kheri au jambo fulani ambalo litakuwa na maslahi na manufaa kwake yeye. Lakini maajabu ya hii fi'lu daa au neno ad-dua, lione hivi hivi lilivyo, lakini limekuja kwa maana nyingi sana, maana kama tano hivi. Neno dua imekuja na maana nyingi sana, na haya ni masala ya kuyajua katika lugha ya Kiarabu. Bila kuyajua unaweza ukatafsiri neno kwa maana hiyo hiyo moja na ikawa umeng'ang'ana, kumbe hatimaye umetafsiri Qur'ani kinyume na uhalisia wake. Kwa ndani ya Qur'an neno ad-dua limekuja ala wujuhin, limekuja kwa njia nyingi sana. Minha, miongoni mwa njia hizo ambazo neno dua zimekuja ni al-ibada. Neno ad-dua hutafsiriwa katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya ibada, kama Allah anavyosema ndani ya Qur'an, wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka. Hii maana yake wala usiabudu kinyume na Allah kitu ambacho hakikunufaishi wala hakikudhuru, kama kuabudia sanamu. Sanamu halinufaishi wala halidhuru. Kwa hiyo hapa wala tad'u, neno ad-dua imekuja kwa maana ya ibada, usiabudu kinyume na Allah. Lakini pia wa minha al-isti'ana, neno dua katika maana zake ni kutaka msaada, kutaka msaada, kama Allah alivyosema wad'u shuhadaakum, wad'u shuhadaakum. Na maana hapa sasa Allah tabaraka wa taala alikuwa anafanya tahaddi na makafir, kuwaambia kwamba walete sura mfano wa hizi sura za Qur'an, kama hawawezi basi watake msaada kwa wale waungu wao wale, wawasaidie kuleta sura mfano wa Qur'an. Kwa hiyo hapa imekuja kwa maana isti'ana, watake msaada, wasaidiwe kuweza kutengeneza angalau sura moja mfano wa Qur'an. Kwa neno hili hili ad-dua limekuja kwa maana ya isti'ana. Miongoni mwa maana zake pia, na ndiyo maana kuu hii ambayo kwamba tuko nayo katika darasa yetu ya leo, kitabu Da'awati As-Su'al. Neno ad-dua sasa linakuja kwa maana ya kuomba, kuomba dua. Hii ni pale Allah aliposema ud'uni astajib lakum, niombeni, niombeni nitawaitikieni, nitawaitikia. Kwa hiyo hapa Allah tabaraka wa taala ndani ya aya hii anatuita sisi tu tunafanya dua, tunamuomba yeye na anatuahidi kutujibu maombi yetu. Kwa hiyo hapa imekuja kwa maana kuu ambayo kwamba hii ndiyo darsa yetu imesimamia. Lakini pia neno ad-dua katika lugha ya Kiarabu, sawa, hizi maana huwa zinachambuliwa ili usije ukaingia mkenge kwa tafsiri tofauti na ulivyolijua wewe kwamba neno hili ni maombi tu, kwa hiyo ikawa umebaki na tafsiri moja. Miongoni mwazo alqaul ni kusema. Imekuja da'wa au dua, lakini maana yake sio kuomba dua wala sio kutaka msaada wala sio ibada. Maana yake ni alqaul, kusema. Da'wahum fiha subhanaka allahumma, kauli yao ndani yake, ndani ya hiyo pepo ni kusema subhanaka allahumma. Da'wa. Kwa hiyo hapa haina maana kwamba ni dua, ina maana kwamba hii ndiyo kauli ambayo itakuwa wanaitamka. Wa minha, na katika maana pia za ad-dua, an-nida ni wito, kuita. Yauma yad'ukum, siku atakapowaita nyinyi. Sio kwa tafsiri kwa maana atakapowaomba, atakapowaita.
Lakini pia neno dua huja katika maana zake athanau, sifa. Nahu, mfano qul ud'u Allah au ud'u arrahman, msifuni kwa jina la Allah au kwa jina la Arrahman. Kwa hiyo hizi ndugu zangu ni maana ambazo tutakiwa tuziweke akilini vizuri sana, ili inapokuja kalima hii ujue hii inaingia wapi katika hizi maani ambazo maulama wa lugha wamezibainisha. Aya ambayo imefungua mlango huu, babul amri biduai wa fadlihi, mlango ambao unaamrisha watu waombe dua na fadhila za dua, ni aya iliyomo ndani ya suratu Ghafir aya 60. Hii ndiyo Shekhe ameifanya ni ya kwanza kabisa katika mlango huu. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, ambayo tumeielezea pia katika haya maelezo yetu. Waqala rabbukum, na akasema Mola wenu mlezi, ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, nitawaitikia, nitaitikia kwa ajili yenu, kwa maana nitawajibu katika dua na hayo maombi yenu. Ndugu zangu, hii ni fursa adhim sana. Kuna fursa ambazo ni za kawaida sana kidunia, huwa watu wanazipa stahiki yake, wanazitumia, lakini kwa sababu zimsimama ni za kidunia. Atokee rais wa nchi amefika hapa, ambie hebu semeni mnahitaji nini? Basi hapo angalia watu watakavyomimina yale malengo yao, mahitaji yao. Sema hii ndio fursa bwana, tusiache bwana, hapa hatuna chuo kikuu, hapa hatuna hiki, hatuna hiki. Kwa watu wana yale maombi yao wanayamimina. Huu ni mfano wa kidunia. Sasa yeye Allah tabaraka wa taala hii fursa ametupa ni endelevu ndani ya maisha yetu yote. Allah anatuambia niombeni nitawajibu. Kwa hiyo aya hii ndugu zangu tuiwekeni mbele ya macho yetu, iwe tunaiona kila unapokatiza kona, kila unapokwenda, unaposimama, unapokaa, unapofanyaje, iwe ni aya ambayo kwamba iko katika macho yako na mtazamo wako, kumwelekea Allah kwa kila jambo ambalo linakupata na kusibu. Iwe muombe Allah tu, na Allah hachoki. Allah anachopenda hasa ni kuomba, tofauti na mwanadamu. Mwanadamu ukimwomba mara mbili tatu, basi ya nne tayari kashakasirika, kachukia tayari. Lakini Allah yeye ni wakati wowote anatuhitaji sisi tumuombe, tulie shida zetu. Kuna mambo mawili, kuna at-tafwid na ad-dua. Tafwid ni kuacha jambo kama lilivyo, Allah alivyolihukumu ni hivyo hivyo. Allah akakuhukumia wewe upate maradhi, yani uwe mgonjwa, basi Allah kashanihukumia, ikawa wewe tayari jambo hili umelikabidhi kwa Allah, ndiye kanipa na ndiye atakayeondosha bila kuomba. Hili nalo pia lina ubora wake, kuna baadhi ya maulama wamelielezea sawa. Yani maana yake al-istislam, yani kujisalimisha lilqadha, kwa ile hukumu ya Allah. Alafu pili, ad-dua ni kuomba dua, kumlilia Allah kuondoshee hali uliyokuwa nayo. Ma huwa al-afdal? Maulama mikhtalifiana, lipi bora zaidi kati ya at-tafwid na ad-dua? Ni khilafu ndefu ambayo ipo, lakini masala ya dua ni jambo ambalo kuna aya nyingi sana ndani ya Qur'an imetuhimiza sisi tuwe ni wenye kuomba dua, kumuomba Allah tuondoshee matatizo, mabalaa, mitihani tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo ikawa sasa la kuomba dua lina ubora kwa baadhi ya aqwal al-ulama. Naam, wako ambao nao wamesema tafwidh ndio bora, sababu wewe umeridhika na hukumu ya Allah, ridhika na hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Ni khilafu hizo Ukitembea katika vitabu vya aqida utaikuta ipo, lakini tukiziangalia aya ambazo kwamba zimehimiza dua ni nyingi. Waqala rabbukum ud'uni astajib.